Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumeanza kwa kalimatu salam, na kalima hichi ndiyo mamkuzi ya Kiislamu tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tulivyoamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwa sisi tusalimiane. Mungu akasema, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, ukiamkiwa kwa mamkuzi na mtu yoyote basi mrudishe mamkuzi yake au mrudishie zaidi. Ima wewe mpe zaidi au mrudishie yale yale. Mtu akwamba salamu alaikum, mwambie wa alaikum salam wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio utakuwa bi ahsana minha, umemwamkua vizuri zaidi. Na ukuweza kumwamkua vizuri zaidi, basi ni vile atavyokuamkia yeye na wewe mwamkua. Akwamba salamu alaikum, mwambie wa alaikum salam. Hiyo ndio mamkuzi ya Kiislamu. Na Mungu akatuamrisha pia, ukiingia hata nyumbani kwako kwa watu wako, basi pia wale watu wako wa nyumbani na ile nyumba bado ambayo hata kama haina mtu, nyumba kama ile uisalimie. Kwamba fasalimu ala ahliha, wasalimie wale watu walikuwa ndani ya nyumba kama ile, na mjisalimie kwenye nafsi zenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukimpigia mwenzako salamu utapata thawabu 10, kwamba wa alaikum salam wa rahmatullahi 10 nyingine, wa barakatu 10 nyingine, 30. Na kumpigia mtu salamu ni wajibu, ni sunna kwa mwenye kupiga salamu, lakini ni wajibu kurudisha salamu. Na Mtume akatuambia afshu salama taslamu, enezeni salamu, amani, mtasalimika. Hii ni salamu, ni neno la amani, na ni mamkuzi, na ni dua, na ni maombi. Maana kwa ni mamkuzi ni asalamu alaikum, wamwamkia mwenzako, na maana ni dua kwa muomba Mungu alete amani. Kwa hivyo Waislamu kila siku na kila ukionana na kila ukiondoka na ukirudi, wafaa umwambie mwenzako amani juu lenu. Kwa hivyo Uislamu ni dini yaomba amani siku zote. Mamkuzi yake yote saa yote ni kuamkiana kwa watu walete amani. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mambo matatu: afshu salam, wa at'imu at-ta'am, wa sallu bil-layl wan-nasu niyam, tadkhulul jannata bisalam. Mtume akasema enezeni amani, lisheni chakula na muswali usiku na watu wamelala, mtaingia peponi kwa amani. Sasa kuswali ni ibada baina yako na Mwenyezi Mungu. Kulisha chakula kusaidia wale wanyonge na ile amani, kuleta amani, basi itakusababisha wewe uingie peponi kwa amani. Na maneno haya ndiyo yalimsababisha Abdullah ibn Salam, alikuwa Myahudi, aliposikia maneno ya Mtume kama haya, Mtume akisema ayuhan nas afshu salam wa at'imu at-ta'am wa sallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam, aliingia ndani ya Uislamu. Akasema dini ya Kiislamu ni dini ya tuamrisha sisi tabia nzuri. Hii ni dini nzuri tu. Alikuwa ni Myahudi akaslimu kwa maneno haya matatu ya Mtume, ya kwa watu waeneze amani, watu waswali usiku, watu walishe maskini. Akaingia ndani ya Uislamu Abdullah ibn Salam, akawa na yeye ni katika amejiunga katika grupu ya Uislamu na amani. Kwa hivyo Uislamu tuambiwa tueneze amani. Tena amani yenyewe tuambiwa ala man arafta wa man lam ta'rif, unayemjua msalimie na usomjua pia msalimie. Salamu ni kwa watu wote. Kwa hivyo hii Uislamu ni dini ya kuleta amani. Ndio hata utaona nyumba ambayo kwamba tutakao kwenda sisi siku ya Kiyama ni pepo. Mwenyezi Mungu ameita nyumba ya amani, akasema Allahu yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu atulingania sisi kwenda nyumba ya amani, nyumba ya amani. Na utaona mitume yote ya Mwenyezi Mungu iliyokuja, haswa aliyotajwa katika Qur'ani 25, Mwenyezi Mungu amewataja katika Suratu Safat, akasema salamun ala Nuhi, Salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamu ala Ilyasin, salamun ala salamun. Amani, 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 amani. Wote kuambia amani. Nabii Ibrahim kama salamu qawla min rabbir rahim, ni amani kwa Mola aliyokuwa rahim. Na utaona Nabii Isa assalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ubathu hayya, amani juu langu siku nilipozaliwa ni siku ya amani, nimekuja kwa amani na nitafufuliwa kwa amani na nitakufa kwa amani. Na Nabii Allah Yahya hivyo hivyo, asema salamun alayhi yawma ulida wa yawma yamutu wa yawma yubathu hayya, amani juu lake siku ya kuzaliwa, siku ya kufa, siku ya kufufuliwa aliyokuwa hai. Kwa kuwa wewe huwezi kupata maisha mazuri ulimwenguni, huwezi kupata maisha mazuri kaburini katika nyumba ya barzakh, huwezi kupata maisha mazuri ya kufufuliwa siku ya kiyama, huwezi kuingia nyumba ya amani mpaka wewe katika ulimwengu huu umeishi kwa amani. Ukiishi kwa amani basi utapata maisha yaliokuwa mazuri. Na amani ni kitu gani? Amani ni kusalimisha watu, ni watu wasalimike na wewe. Usitukane mtu, usipige mtu, usisengenye mtu, usimnyang'anye mtu, usimwage damu ya mtu, usiue mtu. Hiyo ni amani. Usivunje kitu cha mtu, hiyo ndio umeleta amani. Na utaona ulimwengu mzima na serikali yote yapigania amani. Ndio ikawekwa serikali, polisi, jeshi, chifu, madio, manani, yote ni masaidi, wote watu walinda amani. Kwa amani ni kitu kikubwa sana katika mujtama. Kikosekana amani, basi kila kitu huwa ni chenye kuharibika. Kwa hivyo Uislamu ni dini yenye kuleta amani. Na Mtume akasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu aliokuwa Muislamu safi na Muislamu mwenye sifa ya Uislamu ni yule ambaye kwamba man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Waislamu watasalimika na yeye kwa mkono wake, kwa ulimi wake. Kwa hivyo ikiwa wewe bado unatukana watu, bado unawatia watu katika ukafiri, bado unapeleka watu ndani ya moto, bado unawahukumu watu kwa ulimi wako mahali pabaya, unataja vibaya, bado wewe unampiga mtu, unatumia mkono, unaua mtu, unajuruhu mtu, huwa wewe hujakuwa Muislamu uliokuwa safi, uliokuwa halisi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake ya mwisho ya kuaga, ya kufa kutoka katika dunia, katika miongoni mwa maneno ya khutba yake aliambia, ala inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi yawmikum hadha fi shahrikum hadha. Mtume aliambia, hakika mjue la kutanadba damu zenu, mali yenu, heshima zenu ni haramu juu lenu, kama uharamu wa mji wa Maka. Ukifika Maka hufai kuua mtu, hufai kupiga mtu, hufai kuinja mnyama pia hufai kumpiga wala kumjeruhi wala kuua hayawani, hufai kukata miti kwa sababu uko ndani ya Maka. Ukiwa ndani ya Maka na siku tukufu ya Adha ni katika siku tukufu ambapo kwamba hufai kufanya maasi yoyote, na mwezi mtukufu wa Dhulhijja ni katika mwezi uliokuwa Muharram. Kwa hivyo uharamu wa damu za watu na mali ya watu na heshima za watu ni uharamu wake na heshima yake ni kama heshima ya mji wa Maka, siku za mwezi mtukufu, siku iliyokuwa tukufu ya Hija. Kwa hivyo Uislamu umetuhusia sisi tuhifadhi damu zetu, tuhifadhi mali yetu, tuhifadhi heshima za watu. Na hii ni katika ndio mambo ambayo kwamba inajulikana al-kulliyatul khams. Kulliyatul khams ni mambo matano ambayo kwamba yataka mtu yahifadhi. Miongoni mwao ni damu, ni mali, ni heshima, ni nafsi ya mtu. Usiue mtu, usitoe roho ya mtu. Ukitoa roho ya mtu huwa wewe umetoka katika njia za Kiislamu. Kwa hivyo tumefahamu vizuri na ieleweke kwa Uislamu ni dini yenye kuleta amani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ajulikana ni Nabii Salam, ni mtume wa amani. Na Mwenyezi Mungu jina lake katika majina yake 99, moja ya Mwenyezi Mungu ni As-Salam.
Wallahu alladhi la ilaha illa huwa almaliku alquddus assalam. Mungu ndiye peke yake mfalme alotakasika, kisha Mungu huyu ndio assalam, mwenye kuleta amani, mwenye amani. Na mtume alikuja kuleta amani. Mtume hakuja kuleta vita. Vita mtume amepigwa vita akajitetea. Maana mtume alitolewa Maka, hakupigana vita. Mtume katika vita vya Badri hakupigana vita, alitaka kuchukua mali yao ilipokuwa na Makureshi walikuwa wanapita katika msafara wao, wao ndio wakaamua kupigana vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa vita vya Uhud ni wao walitaka kulipa kisasi, lakini mtume alikuwa ni mtume mwenye kuleta amani, ni mtume mwenye kuleta usalama. Mtume hakuja kuleta balaa katika ulimwengu, bali mtume amekuja kuleta usalama na utulivu na undugu na upendo katika ulimwengu hunu. Ndio tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Maka hakuwa mtu, na ila ni wale ambao kwamba waloua, ni wale ambao kwamba walimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia wengi wao walienda kuomba msamaha na Mtume akawasamehe. Tosheka kwa Mtume aliweza kumsamehe Wahshi. Wahshi tunamjua ndio aliomuua Sayyidina Hamza katika vita vya Uhud, na akampasua tumbo lake akatoa maini. Mke wa Abu Sufyan Hindi akaenda kutaka kula maini ya Sayyidina Hamza ambaye kwamba ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume kwa msiba wa kuuawa Hamza ami yake alisema, lan usaba bimithlika abadan ya ami, sijapatikana na msiba mkubwa kama kuuawa wewe Sayyidina Hamza. Lakini Wahshi huyu Mtume alipoingia Maka alitaka kutoka nje ya Maka kwenda baharini ajitose, ajitupe ndani ya bahari ajiue, kwa sababu ajua hana msamaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu akamwambia nenda kwa Mtume na uombe msamaha. Mtume hendi mtu yeyote pale akaomba msamaha ila yuamsamehe. Wahshi akaenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akamsamehe. Na wakati alipoua Sayyidina Hamza, Mtume alikuwa mkali sana, akasema wamemuua Sayyidina Hamza, tena wamemuua kifo kibaya, wakamkata mashikio, wakamkata pua, wakamkata viungo, wale shuhada Uhud waliuawa vibaya sana. Ndio Mtume akasema, na mimi Mungu akinipa ushindi na mimi nitalipiza kisasi, nitawaua vibaya. Mwenyezi Mungu akamwambia, la in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bih wala in sabartum fa huwa khairu lisabirin, mkitesa lipeni mateso yale yale na mkisubiri ni bora. Mtume akasema asbiru wa hatasib, nitasubiri na nitake thawabu. Kwa hivyo hii ni tuonesha Mtume namna gani amekataza watu wasiuawe vifo vibaya. Mtume amekataza watu wasikatwe viungo. Mtume naha anil muthla walau ala alkalbi, kwa riwaya walau ala alkilab, usimuue mtu kwa ukamkata viungo vibaya vibaya, ukamkata shikio kando, pua kando, mpaka ukamaliza akafa. Hata kama ni mbwa mkali, alkalbi alaqur, usimuue hivyo. Je, binadamu utamfanyaje? Mbwa hufai kumuua. Uislamu umekataza hata chungu munyu wale hufai kuwachoma, na kwambia la tuadhibu biadhabillah, msiadhibu kwa adhabu Mwenyezi Mungu. Tungu usiwachome. Mbwa aliyokuwa mkali usimuue vibaya. Nyoka ukimuua usimuue vibaya. Ukichinja usichinje vibaya. Sasa hunu ndo Uislamu, kumaanisha Uislamu ni dini yenye amani. Na almu'minu man aminahu nnas, mumin ni ambao kwamba watu watamwamini na watu wataaminika naye, damu huwa ardhu, mtu ataaminika na cheo chake na heshima yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii ametufahamisha kwa almu'min man aminahu nnas min damihi wa ardhihi, ni mtu ataaminika kutokana na damu yake na heshima yake. Mtu atakuwa damu yako haimwagi damu yako, hamwagi damu ya mtu, huyo ndio mumin. Mumin ni yule mtu ambaye kwamba heshima ya mtu haivunji heshima yake, haiwezi kutukana na mtu wala kukosea adabu mtu, basi yule ndio huitwa ni mumin. Na yote hii ni husababishwa na imani. Kwa watu hawana imani huwa hakuna amani. La amana liman la imana lahu, ikiwa hakuna imani na amani hakuna.
Kitu kinachopatikana mwanzo ni imani. Kwa hivyo wale wanaojidai waumini kisha wakawa wanavunjia watu heshima, wanajidai waumini kisha wakawa wanamwaga damu za watu, wanajidai ni waumini kisha wakawa wanawaua watu, hawa hawamo. Na katika madhambi makubwa tunavyojua sisi Waislamu, baada ya kumshirikisha Mungu ni kuwa wewe unamwaga damu ya mtu, unaua mtu bila haki. Ni katika madhambi makubwa, akbarul kabair. Mtume atuambia alishaku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa qatlu nafs, na kuua nafsi. Na ndio Mwenyezi Mungu akataja Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wale ambao kwamba hamwabudu pamoja na Mungu Mungu mwingine yoyote, na watu kama hao hawaui nafsi isipokuwa na haki. Haki ya nafsi kuuawa ni ipi? Ni nafsi mtu ameua kwa sharia, basi atahukumiwa na kadhi aliyokuwa wakati ule au khalifa kiongozi aliyokuwa wakati ule, kwa huyu ameua na ameua kwa kusudi, basi na yeye atauawa. Tena nafasi iko, mtu hata mtu wake akiuliwa kwa kusudi, wale watu wake wana khiari, ima ule alioua auliwe, au ima wamsamehe, au ima walipishwe dia. Ndio Mungu anasema walakum fil qisasi hayat, kiswasi kiko, umeua basi na wewe uuliwe, na watu wako wana uamuzi wao. Ndio Mwenyezi Mungu akasema waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura, na mwenye kuuawa kwa njia ya dhulma, basi yule wali wake, mzazi wake akiwa ndio aliokuwako, ni watoto wake wakiwa wako, ikiwa watoto hawako ni ndugu zake ndio waliokuweko, basi wale ndio mawali wa damu ya yule aliyouawa kwa njia ya dhulma. Basi mwenye kuuawa kwa dhulma, faqad ja'alna liwalihi sultana, uwezo kwa ule wali wake, akisamehe itapita usamehevu wake, akisema auawe atauawa, akisema la alipishwe dia ngamia 100 watalipa ngamia 100. Lakini Mwenyezi Mungu anasema nini? Wala tusrif fil qatl, msifanye israfu katika kuuawa. Wala tusrifu fil qatl, msifanye israfu katika kuua. Fanya israfu katika kuua, yeye amemuua kwa kumpiga kisu au kwa kumpiga bastola, na kwa kile chomuua naye muue vile vile, usizidishe. Sio wewe amemuua kwa mara moja, wewe ukaanza kumkata kiungo kimoja moja, ni israfu. Au aloua ni mwingine, wewe ndo kamuue mwingine asokuwa na hatia, hii ni israfu katika katl. Au ni amemuua kwa kummaliza kwa mara moja, wewe uanze kumuua polepole kiungo baada ya kiungo, hiyo ni israfu al-qatl. Kwa hivyo israfu ni kumuua asoua, ni kumuua namna ambayo kwamba sio alivyoua, pia nao ni israfu. Kwa hivyo wala tusrifu fil qatl, msifanye israfu katika kuua au kumuua asokuwa na hatia, innahu kana mansura, hakika yake yeye ni mwenye kunusurika. Kwa hivyo Uislamu ni dini yenye amani. Na tukiangalia upande mwingine, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ameftahi Khaibar, na Khaibar tunavyojua ni ardhi ya Mayahudi, na kulikuwa kuna mashamba yao Waislamu, na Mtume alikuwa amewekea dhurabu wale Mayahudi walime, kisha wanachokutoa katika malimo makulima kama yale wachukue fungu lao na wao. Basi kuliuawa sahaba mmoja katika sehemu hizo, akauawa katika ardhi ya Mayahudi katika sehemu ya Khaibar, wakamtupa katika shimo. Wakapata habari ya jamaa zake, ndugu zake, watoto wa ami zake, kwa kuwa ndugu yenu ameuawa, ametupwa katika sehemu fulani ya shimo. Wale akaambiwa, akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ndugu yetu ameuawa, na mimi kama mtoto wa ami yetu ameuawa na ametupwa ndani ya shimo, na ardhi ni ya Mayahudi ya Khaibar. Mtume akamwambia mnataka vipi? Akamwambia tunataka tulipizwe kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza Mayahudi, nani aliomuua huyu? Mayahudi wakasema si sisi. Akasema mtoeni aliomuua. Wakasema sisi hatukumuua. Wale watu wake wakasema lazima sisi tulipizwe kisasi kama mtu wetu alivyouawa, na mlazima hawa Mayahudi na wao kuuliwe, au waseme nani aloua.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, madamu kitendo cha kuuawa mtu wenu hatukuona nani alomuua, sisi hatuwezi kuwahukumu katika hao Mayahudi kwa kuwa wao ndio walioua, au aloua ni nani, au tutamuua nani ambapo kwamba hakuwa. Kwa hivyo hatuwezi kuua mtu yote. Mtume akatahamali yeye, akamwambia mimi nitalipa dia ngamia 100 nitalipia mtu wenu. Mtume akatahamali yeye, kwa kuwa Mtume atakuleta amani, akasema mimi ndio nitalipa lile dia. Angalia, aloua Yahudi, alouawa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa Mtume hataki kuleta vurugo na balaa na hataki kumhukumu ambapo kwamba sio na hatia na kosa, akasema la, mimi ndiyo nitakaye kulipa dia. Wala kama sallallahu, huyu ameua Mayahudi, amemuua mtu wetu, ardhi ya Mayahudi, na alouawa ni sahaba, hakuwa mtu mwingine aliyomuua sio ni yeye. Mtu kama mtakula alqasama, mtakula mayamini 50, kwa mna hakika kwa aloua ni Mayahudi. Kama hatuwezi kula, masahaba walikuwa kweli, hatuwezi kula mayamini. Sisi tunasema ndugu yetu ameuawa katika ardhi ya Mayahudi, lakini kula yamini kwa kuwa alomuua Mayahudi, kitendo hicho sisi pia hatukukiona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahammal, akalipa dia ngamia 100. Na hadithi hii ni iko hadithi ilikuwa sahihi, iko katika Sahihi Muslim, iko katika Sahihi Bukhari, kisa cha kina Abdurrahman ambaye kwa mtoto ami yake na Sahli na Suhail, hawa waliouawa ndugu yao. Sasa hii ni yote ni picha au ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutuonesha yeye Mtume ni mtume wa amani, ni mtume hataki vita, ni mtume hataki balaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameingia katika sehemu za Maka alileta amani. Alipoingia Madina alileta amani. Kitu cha kwanza aliandikiana na wale Mayahudi waliokuwa Madina, Banu Quraidha na Banu Nadhir na Banu Kainuqa, akaandikiana ahadi, watakaa kwa amani, watalindana, wataleta usalama, watasaidiana katika shida zozote. Tena Mtume asiwapige vita Mayahudi na wale Mayahudi wasimpige vita Mtume, wala wao wasiwe na mtu aliyokuwa kinyume na Mtume, wala Mtume asiwe na kinyume na asiwe pamoja na mtu aliyokuwa kinyume na Mayahudi. Ahadi iliyokuwa nzuri wakaandikiana, lakini wao wenyewe wakatangua ahadi. Banu Quraidha walitangua ahadi, Banu Nadhir walitangua ahadi, Banu Kainuqa walitangua ahadi, yale maagano na maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliondoa. Hapo kwamba Mtume aliwapa daraja kubwa, akasema man qatala muahidan au dhimiyan, mwenye kumuua ule tuliwekeana ahadi japo ni kafiri, au mtu dhimii mwenye ni Myahudi au ni Mkristo au ni yeyote afuata mwendo kwa Kiislamu akaa na Islamu vizuri, mwenye kumuua hataonda au hatosikia harufu ya pepo, pepo hatoisikia. Na hili ndio Uislamu. Bali uambiwa ukimwokoa mtu mmoja ni kama uliokoa ulimwengu mzima na watu wote, na ukimwangamiza mtu mmoja au kamuua mtu mmoja ni kama wewe umeua watu wote. Man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Mwenyezi Mungu atuambia ukiwa utaua nafsi moja bila ya kosa, wahesabika wewe ni mtu umeua nafsi za watu wote, umeua ulimwengu mzima. Na ukibakisha nafsi ya mtu mmoja ukaiokoa mtu wazama ndani ya maji, mtu ameingia ndani katikati ya moto ukamuokoa ndani ya moto ukamuokoa akatoka ndani ya moto kama huwa usimchome, au mtu ameingia ndani ya gari amwangukia au ni nyumba ukaenda ukamuokoa, basi wewe kama umeokoa watu wote. Hunu ndio Uislamu, na hii ndio Qurani, na huyu ndio Mungu, na huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametuonesha namna Uislamu yataka tukae na amani. Tosha mamkuzi yetu sisi ni assalamu alaikum. Tosha mamkuzi haya tutaingia nayo mpaka peponi. Peponi Mwenyezi Mungu atuambia tahiyatuhum fiha salam, mamkuzi yao ndani ya pepo ni salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillah rabbil alamin. Dua zetu alhamdulillah. Mamkuzi yetu sisi peponi ni salam. Kwa hivyo ndio haya mamkuzi tutaingia nao mpaka peponi, tutakuwa tusalimiwa na malaika, salamun alaikum bima sabartum, amani juu lenu. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babi salamun alaikum bima sabartum. Kwa hivyo amani ni Uislamu. Salamun wa fi dhikri salami salamatun.
Wa fi mu'minin amnun lana yawma nalqahu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni salamu, na katika kutaja Mungu, kwa Mungu ni salamu, maana tunataka amani sisi kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu ni mu'min mwenye kupata amani na utulivu, na tutapata amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amani ukiishi nao hapa duniani tutatarajia na utakufa na amani, na ukifa na amani utaingia kaburini ukae nyumba hiyo kwa amani, na utafufuliwa siku ya kiyama kwa amani, na utaingia peponi nyumba ya amani. Lakini ukikosa amani hapa ulimwenguni, basi maisha yako yatakuwa hana amani, na kifo chako kitakuwa hakina amani, na utakaa chini ya nyumba ya kaburi ya mchanga bila amani, na utafufuliwa, utakuwa katika ardhi ya mahshar ya siku ya kiyama huna amani, na utakwenda waliyadhu billahi ndani ya moto, mahali ambapo kwamba kusokuwa na amani. Mwenyezi Mungu atupatie amani katika nchi yetu hii ya Kenya haswa, atupatie amani katika nchi za ulimwengu wote wa dunia mzima, nchi za Kiislamu, nchi zisizokuwa za Kiislamu. Mwenyezi Mungu aondoshe balaa zilizokuweko, vita vilivyokuweko, fitna vilivyokuweko, turudi katika Uislamu uliokuwa sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliotuamrisha Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kwa kuwa sisi tuwe Waislamu wenye amani, tuwe sisi waumini wenye kuaminika, watu damu zao na heshima zao, watu wenye kuleta utulivu, na ndiyo sifa ya Muislamu kama tulivyotangulia kusema Mtume alivyomsifu Muislamu aliokuwa msafi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.